Kampuni ya Mara ya nchini Rwanda imezindua simu zake mbili aina ya smartphone na kuifanya nchi ya Rwanda kuwa nchi ya kwanza barani Afrika kuzindua simu za aina hiyo. Simu hizi zimepewa majina ya Mara Z na Mara X. Mimi ni Abdara Magana, ungana nami uweze kufahamu zaidi kuhusiana na sifa na bei ya simu hizi mbili za Mara X na Mara Z, simu ambazo zimekuwa za kwanza kuundwa na kuzinduliwa barani Afrika. Nikianza na sifa za simu ya Mara X, kwa upande wa kioo, simu hii ina kioo cha inchi 5.5, kioo ambacho kina teknolojia ya Gorilla Glass Protector, kikiwa na resolution ya 720 kwa 1440 pixel, kikiwa na ratio ya 18:9. Kwa upande wa kamera, simu hii ya Mara X ina kamera ya mbele ya megapixel 5, huku ikiwa na kamera ya nyuma ya megapixel 13 yenye teknolojia ya HDR. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii ya Mara X inaendeshwa na prosesa ya MediaTek MT6739 kikiwa na CPU ya 64 bit 1.5 GHz quad-core Cortex A53 ambayo inasaidiwa na RAM ya GB 1 pamoja na ukubwa wa ndani wa GB 16. Simu hii ya Mara X inatumia mtandao wa 2G, 3G na 4G. Inatumia mfumo endeshi wa Android ya 8 Oreo ambayo ni Go Edition. Kwa upande wa betri, simu hii inatumia betri 3500 mAh, betri ambayo ina teknolojia ya fast charge. Kwa upande wa bei, simu hii ya Mara X inauzwa shilingi 16,504 kwa pesa ya Kenya, ambayo ni sawa na pesa ya Tanzania shilingi 365,900. Lakini kumbuka bei hizi zinategemea na kupanda na kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Kwa upande wa simu ya Mara Z, nikianza na kioo, simu hii ina kioo cha inchi 5.7, kioo ambacho kina teknolojia ya Gorilla Glass Protector, kikiwa na resolution ya 720 kwa 1440 pixel, kikiwa na ratio ya 18:9. Kwa upande wa kamera, simu hii ina kamera ya mbele ya megapixel 13 ikiwa na kamera ya nyuma pia ya megapixel 13 na zote zikiwa na uwezo wa HDR. Kwa upande wa sifa za ndani, simu ya Mara Z inaendeshwa na prosesa ya Qualcomm Snapdragon 453 ikiwa na CPU ya octa-core 1.5 GHz Cortex A53 ambayo inasaidiwa na RAM ya GB 3 pamoja na ukubwa wa ndani wa GB 32. Simu hii ya Mara Z inatumia mfumo endeshi wa Android 1. Na kwa upande wa betri, simu hii inatumia betri ya 3075 mAh, betri ambayo ina teknolojia ya fast charge. Na kwa upande wa bei, simu hii inauzwa shilingi 22,000 ya Kenya, ambayo ni sawa na pesa ya Tanzania 487,900. Kumbuka bei hizi zinategemea na kupanda na kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndio sifa na bei za simu mpya za Mara X na Mara Z, simu ambazo zimezinduliwa kwa mara ya kwanza barani Afrika. Kama una chochote, komenti hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.